Baada ya kikao cha dharura kwa klabu ya Yanga kwa usiku wa jana, Rais Injinia Hersi ameendelea kuzungumza na wadau, lakini pia na wale wote ambao wamekuwa wakisapoti klabu ya Yanga pamoja pia na mwekezaji wa klabu hiyo ambaye ni GSM. Na katika kikao hicho, yani kwa dhamira kubwa ni kuweza kuzungumza na kocha na kuangalia ni namna gani ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba klabu ya Yanga inarejea katika ushindi na inarejea katika mzizi wake. Na mpaka sasa hivi asilimia zilizopo kwa kocha Miguel Gamondi zimeendelea kuwa ni ndogo kutokana pia na kiu ya wananchi kutaka kushinda mechi, na hii itakuwa ni mechi ya pili mfululizo kuweza kupoteza ndani ya ligi ya NBC. Sasa hofu inayotawala ni katika michuano ya klabu bingwa ambapo mpaka sasa hivi klabu ya Yanga inavyoendelea kuteatea na watu wanazidi kukosa imani kabisa katika michuano ya klabu bingwa, na ndio maana mpaka sasa hivi wadau wengi sana na mashabiki kutokana na zile hasira pamoja pia na hata wale wote ambao wamekuwa wakisapoti klabu ya wananchi pamoja pia na wanachama wamedai kabisa kwa sasa hivi kocha Miguel Gamondi kama endapo atafungwa mechi zingine mbili mfululizo, basi ni sawasawa na muda wake utakuwa umeweza kuisha, na wanachama tayari wameshaanza kuweka minong'ono ya chini kwa chini kwa kocha Miguel Gamondi kuondoka, na hivyo hata kwa Rais Injinia Hersi aliweza kutoa salamu za pole kwa kipigo cha magoli 3-1 katika ligi ya NBC dhidi ya Tabora United, ambapo mpira uliweza kuonekana na hakuna aliyebebwa, hakuna aliyefanyiwa sintofahamu, labda na refari ambaye alikuwa ni Nasor Mwinchui aliyechezesha mtanange huyo. Kwa hiyo ni taarifa tulionayo, na kila mmoja ameweza kuwa katika masikitiko makubwa baada ya kipigo cha mbwa koko, kipigo cha mwizi kwa goli 3-1 dhidi ya Tabora United pamoja pia na klabu ya Wananchi. Tukutane kwenye comment, ila usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.